بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعالى في ذاته عن إدراك المدركين، وسما في قدسه أن تحيط به أفكار المخلوقين، نزل في علوه وعلى في نزوله، وفصل في إجماله وأجمل في تفصيله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله، وصفيه من خلقه وحبيبه، فهو صفوة الصفوة ولباب اللباب. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، بعدكم شكور الحق سبحانه وتعالى، نكمتك رحمة أماني kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukiendelea na darsa yetu ya tafsiri al-Quran al-Karim, tukiwa tupo na Surat al-Fatiha, sura adhimu, sura tukufu zaidi katika al-Quran al-Karim, kama ilivyothubutu katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Malik katika Muwatta yake kutoka kwa Abu Sa'id ibn al-Mu'alla. Mtume sallallahu alayhi wasallama alimwambia ala ukhbiruka bi afdali suratin fil Qur'an, sikujulishi sura bora katika al-Qur'an al-Karim. Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha akamwambia ni surati al-Fatiha. Naam. As-sab'u al-mathani, na ndio ummu al-kitab, na ndio ummu al-Qur'an. Ina majina mengi sura kama hii. Inaitwa ummu al-kitab kwa sababu ndio mama wa Qur'ani. Malengo ya Qur'ani yote yako katika surati al-Fatiha. Inaitwa Fatihatul Kitab kwa sababu ndio sura ya kwanza katika Al-Qur'an Al-Karim kwa mpangilio, sio kwa kushuka au kwa kuteremka Al-Qur'an Al-Karim. Inaitwa As-Sab' al-Mathani kwa sababu sab' inarudi katika aya saba na mathani mawili mawili, yani ikizungumzia pepo inazungumzia moto, ikizungumzia waadi inazungumzia waid, ikizungumzia wema inazungumzia waovu. Naam, ni sab' mathani. Na vile vile inaitwa Ashafia, yenye kupoza, na Alkafia, yenye kutosheleza, kama ilivyokuja katika sahihi ya al-Imam al-Bukhari, hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri, walipokuwa katika msafara wakipita katika kijiji, watu wa kijiji wakakataa kuwapa istidhafa, kuwapokea kama wageni. Wakatoka nje ya kijiji. Baadaye mkubwa wa kijiji akaumwa na nyoka, wakatafuta kila dawa hakupoa, mguu kawa haupoi. Mwisho wakaambizana, pengine wale ambao kwamba tumekataa kuwapokea kama wageni, pengine wana dawa. Wakaenda, wakifika kule wakamwambia, naam, tuna dawa lakini mtatulipa. Wakasikizana kipote cha wanyama. Watawapa kipote cha wanyama ikiwa wataweza kumpoza. Abu Said akaenda akamsomea Surat al-Fatiha yule mzee, alafu akamtufia katika mguu bila kutema mate yani.
Naam. Akamtufia katika mguu wake, ukapoa ule mguu. Naam, wakapewa kile kipote cha wanyama, wakaenda nao mpaka kwa Mtume, akamweleza. Mtume akamwambia, wama adraka annaha ruqya, nini ilokujulisha kama ni yenye kupoza hii Fatiha? Alafu akamwambia pigeni mafungu na mimi msisahau kuniletea nyama yangu. Naam. Kwa hivyo Surat al-Fatiha ni ruqya, ni ashafia, ni yenye kupoza. Ndio naona mara nyingi maulama walikuwa wakipendelea sana kusomwa kila wakati Surat al-Fatiha kwa mgonjwa, baada ya salawat. Kwa nini? Kwa sababu ipoze, itosheleze, iwe unaanza jambo lako na baraka ya sura kama hii tukufu. Unaona katika kuoa, katika sijui kuposa, katika kununua, katika kuuza, utasikia mara nyingi Al-Fatiha, Al-Fatiha. Watu wakiona labda ni jambo ambalo kwamba halina maana yoyote, hajui kumbe wazee walikuwa wanataka siri iliyoko katika sura kama hii. Naam, na baraka kubwa ziliyoko katika sura kama hii, Surat al-Fatiha ina majina mingi. Imam al-Qurtubi ametaja zaidi ya 10 katika tafsiri yake, na wengineo katika mufassirun wameyataja majina ya Surat al-Fatiha. Surat al-Fatiha ni sura adhimu ambayo kwamba inamnufaisha sana mwanadamu kwa kila jambo, na ananufaika nayo aliyekuwa hai na aliyefariki pia. Na ndio naona katika salati aljanaza tunapokuja kusalia maiti, utapata takbira ya kwanza tunasoma nini? Tunasoma Surat al-Fatiha. Naam, hatukuisoma pale isipokuwa ni inamnufaisha, kwa sababu swala ya jeneza ni dua, ni maombi tunafanya kwa yule ambaye kwamba tunamswalia. Naam, na ingekuwa Surat al-Fatiha haimnufaishi isingewekwa pale. Na hapa inakuja masala muhimu, masala ya kumsomea Qur'ani maiti, swala ambalo kwamba limetatiza wengi. Nasikia khitma yafaa ama haifai, kufanya khitima, wengine ita khitima, khitma itie kwa kasra, kwa sukunu takavu lakini makusudio ni kumsomea Qur'ani maiti. Je, yafaa? Je, thawabu za Qur'ani kama ile yamfikia maiti kama yule? Hapa kumetokea ikhtilafu kati ya maulama. Naam, lakini ikhtilafu ya kawaida ya kifikihi haifai kutupelekea katika kugombana na kuteta na kujibizana na kutoleana maneno machafu machafu machafu. Naam. Al-Qur'an al-Karim inamnufaisha maiti. Al-Qur'an al-Karim inamnufaisha maiti na thawabu zake zinamfikia maiti, kama alivyotaja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Majmu' al-Fatawa. Sema kauli yenye nguvu kwake ni kuwa Qur'ani inamnufaisha maiti na zile thawabu akisomewa zinamfikia maiti kama yule. Naam. Na dalili za kuonesha kuwa thawabu za Qur'ani zinamfikia maiti na kwa maiti afaa kusoma Qur'ani ni nyingi, hazina idadi kwa hakika. Amezitaja maulama katika vitabu vyao vya hadithi. Kuna hadithi ya Al-Lajlaj. Al-Lajlaj huyu bwana anapokea kutoka kwa babake. Babake alikuwa ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Asema babangu amenihusia akifariki tumkafini, alafu tumzike, alafu nimsomee katika kichwa chake mwanzo wa surati al-Baqara na mwisho wake. Alafu akasema fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu bidhalik, nimemsikia Mtume akisema hilo, yani akitoa mafunzo hayo kwa mtu maiti asomewe nini mwanzo wa surati al-Baqara na mwisho wa surati al-Baqara pindi anapozikwa. Na ndo naona al-Imam an-Nawawi katika kitabu chake Al-Adhkar akanukuu maneno ya Ibn Umar akisema maiti akishazikwa asomewe katika kaburi lake mwanzo wa surati al-Baqara na mwisho wa surat al-Baqara. Anataja al-Imam an-Nawawi katika kitabu chake Al-Adhkar kutoka kwa sahaba mtukufu Ibn Umar. Naam, mwanzo surati al-Baqara ni nini? Ni Qur'ani. Na mwisho wa surati al-Baqara ni Qur'ani. Yani mtume mwenyewe ndo alitoa maagizo hayo kusomewa Qur'ani. Na hadithi hii imepokewa na al-Imam at-Tabarani katika Al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Al-Haythami katika Majma'u Zawaid baada ya kutaja hadithi hii akasema warijaluhu mawthuqun, na wapokezi wa hadithi kama hii ni watu wenye kukubalika, ni watu ambao kwamba wana sifa ya nini? Ya thika, ni watu wenye kukubalika katika kupokea hadithi, yani sio hadithi dhaifu. Naam. Na imekuja katika Al-Mustadrak ala Sahihain ya al-Imam Al-Hakim An-Naisaburi, na vile vile anapokea hadithi hii al-Imam Ibn Hibban katika sahihi yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Yasin qalbul Quran la yaqra'uha rajulun yuridu Allaha wad-dara al-akhirah illa ghafara Allahu lahu iqra'uha ala mautakum. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, Yasin ndio moyo wa Qur'ani. Haisomi sura kama hii mtu ambaye kwamba yumtaka Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, isipokuwa Mwenyezi Mungu humsamehe madhambi yake. Alafu Mtume akamalizia hadithi kwa kusema iqra'uha ala mautakum, wasomeeni maiti zenu. Anaipokea Ibn Hibban katika sahihi yake na Al-Hakim An-Naisaburi katika Al-Mustadrak ala Sahihain. Mtume anatuamrisha tuwasomee maiti zetu nini? Yasin. Ndipo pale unaona maiti akifariki anasomewa Yasini, usione ni jambo ambalo kwamba limezushwa ama limekuja tu lililetwa na watu kwa akili zao. Ni amri kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, na ni ishara kutoka kwake. Hadithi haina maneno isipokuwa katika kuifahamu. Wale baadhi ya maulama ambao kwamba hawaungi mkono maiti kusomewa Qur'ani wanasema ikrauha ala mautakum, sio wasomeeni maiti zenu, maana yake wasomeeni wale waliokaribia kufariki. Kwa hivyo anasomewa mtu ambaye kwamba hajafariki bado. Ikrauha ala mautakum, yani wale ambao kwamba wanakaribia kufariki. Tayib, katika lugha ya Kiarabu anayekaribia kufariki anaitwa mayit pia. Sawa, ni katika mauta kwa kuwa amekaribia kufariki. Lakini likitumika neno hili katika maana ya mtu aliyekaribia kufariki, hiyo ni majazi, sio hakika. Maana ya kihakika ni mtu ambaye kwamba shakata roho, ndo anaitwa nani? Anaitwa maiti, sio? Na daima wanazuoni wa lugha wanatuambia neno likiwa lina maana mbili, moja ni ya hakika na moja ni ya majazi. Neno likiwa lina maana ngapi? Mbili. Moja ni ya hakika na moja ni ya majazi, likitamkwa maana inakwenda moja kwa moja kwa hakika, isipokuwa kukiwa na alama inayojulisha iliyokusudiwa ni majazi, itakwenda kwa majazi. Nitoe mfano. Ukisema nimemuona simba, nimemuona simba, simba hutalikiwa katika maana ya uhakika yule mnyama aliyoko wapi? Msituni, yule alhayawan almuftaris. Na simba hutalikiwa katika maana ya majazi mtu ambaye kwamba ni shujaa. Unasikia bana, simba huyu bana, maana yake nini? Ni mtu shujaa, sio? Kwa hivyo kuna maana ya uhakika na maana ya majazi. Nikisema nimeona simba, moja kwa moja inakwenda kwa nani? Kwa hakika, eh? Yule simba, yule mnyama, kwa sababu hakuna alama inayoashiria kuwa aliyekusudiwa ni mtu shujaa. Lakini ikija alama, kwa mfano mtu akasema nimemuona simba yuwa khutubu, atajua hapa anayekhutubu si mnyama, anayekhutubu ni mwanadamu. Kwa hivyo kuna alama inayojulisha aliyekusudiwa nani? Ni mtu ambaye kwamba ni shujaa. Kwa hivyo ikiwa kuna alama itakwenda kwa majazi, hakuna yarudi moja kwa moja. Kwa nini? Kwa maana ya hakika. Na katika hadithi hii Mtume atuambia krauha ala mautakum, hakuna alama inayojulisha iliyokusudiwa ni majazi anayekaribia kufa. Iko wazi kwa inakwenda moja kwa moja kwa nani? Kwa mtu ambaye kwamba ashafariki. Na ndo maana al-Imam Ahmad ibn Hanbal kama alivyotaja al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake anataja asema kutoka kwa Imam Ahmad ibn Hanbal asema kanatil mashiyakhatu, mashekhe zama hizo, azungumzia karne zake Imam Ahmad, karne ya pili ya tatu huko, mashekhe walikuwa wakipendekeza mtu akifariki asomewe Qur'ani. Kwa nini? An yukraa ala almauta ay Yasin, au la yukra ala almauta illa hawwana Allahu alayhi au khuffifa bihi anhu, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humkhafifishia adhabu anaposomewa Yasin maiti kama yule. Anataja nani? Al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake maneno ya Al-Imam Ahmad Ibn Hanbal. Naam, Yasin qalb al-Quran. Na ndio naona Al-Imam Ahmad Ibn Hanbal mwanzo msimamo wake ulikuwa ni wa kukataa Yani maiti asisomewe Qur'ani. Baadaye ndo akabadilisha msimamo, na anataja al-Imam Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Ar-Ruh, mwanzo mwanzo peji kama ya 13. Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Ar-Ruh anasema kutoka kwa nani? Anapokea kutoka kwa Ali ibn Musa al-Haddad. Anasema hu bwana Ali asema tulikwenda mazishini ama kwenda kuzika, mimi na Ahmad ibn Hanbal na Muhammad ibn Qudama al-Jauhari, watu watatu, Ali ibn Musa na Ahmad ibn Hanbal na nani? Na Muhammad ibn Qudama al-Jauhari. Asema tumekwenda kuzika. Baada ya kuzika, kuna bwana mmoja chongo akakaa katika kaburi akawa anasoma Qur'ani. Imam Ahmad ibn Hanbal akamkataza, akamwambia wacha kusoma Qur'ani katika kaburi ni bid'a. Kusoma Qur'ani katika kaburi ni bid'a. Sasa humpokezi Ali ibn Musa asema tulipotoka nje, yule Muhammad ibn Qudama al-Jauhari akamwambia Imam Ahmad, wamuonaje Mubashir al-Halabi, moja katika wanazuoni wakubwa wa salaf, wasemaje kuhusu Mubashir al-Halabi? Akasema thika, chukuliwa kabisa maneno yake, hadithi zake zenye kukubalika. Akamwambia basi nimemsikia Mubashir al-Halabi akipokea kutoka kwa nani? Kwa Al-Lajlaj, ile hadithi tuliyoitaja ya kusoma mwanzo wa surati al-Baqara na mwisho. Asema kuwa Ibn Umar ameeleza kuwa mtu asomewe nini Surat al-Baqara baada ya kuzikwa katika nini? Katika kichwa chake, mwanzo wa Surat al-Baqara na mwisho wake. Imam Ahmad akamwambia pale pale, mrudishe yule bwana kipofu, mwambie aende akaendelee kusoma. Na hivi ndivyo walivyo ahlullah, maulama wa kisawasawa rabbaniyun, wanapoona haki wanaifuata. Na tofauti na wengine huwa na kibri, hata wakaonyeshwa vipi haki ile aliyosema Mtume, alkibru batru alhaqi wa ghamtu nnas. Kibri ni mtu kukataa haki, kibri ni mtu kudharau watu. Mtu aonyeshwa haki, mara nyingine mtu apewa haki kwa wazi hivyo ikataa tu, kibri. Lakini angalia Imam Ahmad apewa nini? Hadithi moja tu kutoka kwa Mubashir al-Halabi, hapo hapo amwambia mregeshe, mwambie aende nani? Aende arudi akasome. Naam. Na adilla kwa hakika ni nyingi, hadithi ni nyingi. Al-Imam Ad-Dailami anapokea vile vile kutoka kwa Abu Darda, anasema Yasin haisomwi kwa mtu isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humkhafifishia adhabu. Na vile vile al-Imam Ash-Sha'bi, moja katika maulama wakubwa wa salaf, kama alivyopokea Ibn Abi Shayba katika musannaf yake, Al-Imam Ash-Sha'bi anasema kanat al-ansar yastahibuna an yukra ala al-mayyit surat al-Baqara. Maansari wale walompokea Mtume Madina walikuwa wanapendekeza maiti asomewe surat al-Baqara. Maansari walikuwa wanapendekeza maiti asomewe nini? Asomewe surat al-Baqara. Naam. Na imekuja vile vile kutoka kwa Abu Sha'tha. Abu Sha'tha alikuwa ni rafiki wa Ibn Abbas, sahaba Ibn Abbas, kwani watu wameshikana naye sana, ni mwanachuoni mkubwa katika wanazuoni wa salaf. Anasema Abu Sha'tha kama alivyotaja al-Imam Ash-Shawkani katika Nailul Awtar na As-San'ani katika Subulus Salam, asema walikuwa wanapendekeza maiti asomwe surat ar-Ra'd, ama inapendekezwa maiti asomewe nini? Asomewe surat ar-Ra'd. Naam, na adilla ni nyingi kwa hakika, hatuwezi kuzitaja zote. Zote hizi zajulisha kuwa maiti kusomewa Qur'ani ni jambo ambalo kwamba linafaa, na haitoshi kuwa linafaa, ni jambo ambalo kwamba limefanywa na salaf wema waliotangulia. Naam, Ibn Umar ni huyo tunamuona, Al-Lajlaj ni huyo tunamuona, Ash-Sha'bi, wote hawa ni aima wakubwa katika masahaba na katika nani, na katika tabi'in, wanazuoni wakubwa wakubwa ambao kwamba wamelikubali na wamelifanyia kazi. Na ndio maana ukirudi katika vitabu vya tarajum, vitabu vinavyozungumzia maulama, tarehe zao, utapata namna zinavyotajwa, vipi walihitimisha na vipi walihitimishiwa. Kwa mfano ukirudi katika Siyar A'lam an-Nubala, kitabu cha al-Imam al-Dhahabi, Al-Imam al-Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala alipokuwa anamzungumzia Abu Ja'far al-Hashimi, mmoja katika maulama wakubwa wa salaf, alipokuwa anamzungumzia nani? Abu Ja'far al-Hashimi, asema huyu bwana alihitimishiwa khitma zinasemekana zilifika 10,000. Si kama sisi tutasoma moja mbili tu. Alihitimishiwa Khitma 10,000 bwana kama huyo. Ananukuu tena al-Imam Adh-Dhahabi katika kitabu chake hicho hicho Siyar A'lami Nubala, akimzungumza bwana mmoja anaitwa As-Siraj Muhammad ibn Ishaq, mmoja katika maulama wakubwa wa salaf. Asema As-Siraj, kama anavyonukuu al-Imam Adh-Dhahabi katika Siyar A'lami Nubala, asema mimi nimemhitimishia mtume mara 12,000. Khatma 12,000 mimi nimemsomea bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Huyu ni al-Imam Adh-Dhahabi, mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, anayenukuu haya katika kitabu chake Siyar A'lami Nubala. Vile vile ananukuu tena al-Imam Adh-Dhahabi katika kumzungumzia Ibn al-Jawzi, mmoja katika wanazuoni wakubwa wa madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Baada akasema watu wakakaa Ramadhani nzima, wana nini? Wanakaa katika kaburi lake wanamhitimishia Ramadhani nzima, sio siku moja kama sisi. Ramadhani nzima watu wamhitimishia nani? Ibn al-Jawzi, khitma mbalimbali nyingi tu zisizokuwa na idadi. Ameyataja hayo katika Siyar A'lami Nubala, ameyataja hivyo hivyo katika Tarikhul Islam, pia ni kitabu chake al-Imam Adh-Dhahabi. Ameyataja hayo al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali katika kitabu chake Dhail Tabaqat al-Hanabila. Naam, wote hawa wameyataja maneno kama hayo kwa Ibn al-Jawzi. Ramadhani nzima watu walikaa katika kaburi lake wakimsomea nini? Wakimsomea khitma nyingi sana. Na vile vile al-Imam Abu Ya'la katika kitabu chake Tabaqat al-Hanabila akimzungumzia Abu Ja'far Abdul Khaliq, mmoja katika wanazuoni wakubwa wa madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal, asema huyu bwana alihitimishiwa khitma nyingi sana baada ya kufariki. Naam, sio khitma moja wala mbili, zinazozungumziwa maelfu tu hapa. Na Abu Bakr Ibn Ahmad al-Khatib, mmoja katika maulama wakubwa, alipofariki huyu miji ilitingishika. Ibn Asakir anataja katika kitabu chake Tarikh Dimashq, asema alipofariki Abu Bakr ibn Ahmad al-Khatib, maulama wa fiqihi na maulama wa elimu zingine walikusanyika wakamsomea khitma zisizokuwa na idadi. Maulama, tuzungumzia karni hizo bora na tuzungumzia maulama, sio watu wa kawaida, walikusanyika na wakamsomea khitma. Kwa hivyo utaona kusoma Qur'ani, kumsomea maiti Qur'ani ni jambo ambalo kwamba salaf wema waliotangulia walikuwa wakilifanya, si jambo geni yani. Ili isiletwe ile picha kuwa jambo la juzi na jana linkuja kutoka kwa kina bwana fulani tu hao. Ni jambo ambalo kwamba limehusiwa na Mtume, maswahaba walilifahamu wakalifanya, na wema waliotangulia maulama wakubwa wakubwa vile vile walilifanya jambo kama hilo. Na tukisema tutaka kutaja hapa tutaweza mpaka kesho, maanake hazina idadi. Rudi tu katika vitabu vya tarajum, nenda katika Siyar A'lami Nubala, nenda katika Wafiyat al-A'yan cha As-Safdi, nenda katika Tabaqat al-Hanabila, Tabaqat al-Shafi'iyya, nenda katika Tartibu al-Madarik wa Taqribu al-Masalik cha Al-Qadhi Iyadh. Nenda kamwangalie namna wanavyotajwa akizungumzia maulama, mwisho utasikia akafariki akasomewa khitma, ima utasikia 10,000, sijui 12,000, sijui maelfu. Ni maelfu tu ilikuwa, si mamia wala si moja na mbili wala si makumi. Naam, ukirudi katika Albidaya wa Nihaya, kitabu cha al-Imam Ibn Kathir, akimzungumzia shekhe lake Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, alipokuwa anazungumzia kifo chake, mujallad wa mwisho kabisa, nenda kafungue mlango wa kifo cha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, anasema kukahitimishwa khitma nyingi katika kaburi lake. Yani Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah mwenyewe alihitimishiwa khitma nyingi tu. Katika Albidaya wa Nihaya anataja nani? Al-Imam Ibn Kathir, maneno kama haya. Kwa hivyo ulama wakubwa walihitimisha na walihitimishiwa, ilikuwa ni jambo la kawaida linafanywa. Hivyo sije ile fikra kwa au ni uzushi, ni mambo yanaletwa tu, hayafai haya kufundishwa. Ama nukta moja ambayo kwamba napenda niiweke sawa kuhusu mawqif ya al-Imam Ash-Shafi'i katika kuhitimisha. Manake kuna maneno huzunguka, utasikia mtu akwambia kwa Imam Shafi'i thawabu za kumsomea maiti Qur'ani hazimfikii. Yani ukimsomea maiti Qur'ani thawabu hazimfikii na haifai kumsomea. Unasema hii ndo madhehebu ya nani? Ya al-Imam Ash-Shafi'i. Naam, na wananukuu wakitoa maneno ambayo kwamba ameyataja al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake kuwa kwa Imam Shafi thawabu hazimfikii nani? Hazimfikii maiti.
Kweli yako haya maneno ameyanukuu al-Imam Ibn Kathir kutoka kwa Imam Shafi. Lakini kama vile yeye amenukuu maneno hayo, kuna wengine ambao kwamba wamenukuu kinyume. Kuna wengine ambao kwamba wamenukuu kwa Imam Shafi amekubali maiti kusomewa Qur'ani. Wa kwanza Al-Khallal katika maulama wa salaf ambaye kwamba amefariki mwaka wa 311 Hijiria. Mwaka wa 311 Hijiria, Al-Khallal katika kitabu chake Al-Jami' ameweka kifungu akakiita Juz al-Qiraa ala al-Qubur. Naam, kusoma katika nini? Kusoma Qur'ani katika makaburi. Asema aliulizwa Imam Shafi nini hukumu ya kumsomea maiti Qur'ani, akasema haina neno, unaweza kumsomea. Al-Khallal huyu. Wa pili ni Al-Qattan, Muhammad ibn Said Al-Qattan, mmoja katika maulama wakubwa wa salaf ambaye kwamba amefariki mwaka wa 318 Hijiria. Vile vile anasema kuwa Imam Shafi amejuzisha kusoma Qur'ani, bali alikuwa akienda katika kaburi la Al-Layth ibn Sa'd. Katika kaburi la Al-Layth ibn Sa'd. Maneno haya amepokea al-Imam Shafi'i. Al-Qattan, Muhammad ibn Sa'id Al-Qattan anapokea maneno haya kwa al-Imam Shafi'i alikuwa akienda katika kaburi la Al-Layth ibn Sa'd kumzuru, na akasema akanuia kumsomea khitma, na akasema kila akipata nafasi ya kwenda kumzuru atakuwa akimsomea khitma, na ikawa namna hiyo, kila akienda akimsomea khitma. Ameyataja Muhammad ibn Sa'id Al-Qattan katika kitabu chake Al-Qawl Al-Amim fi Intifa'i al-Mayyit bil-Qur'an al-Azim. Al-Qawl al-Amim fi Intifa'i al-Mayyit bil-Qur'an al-Azim. Huyu ni wa pili. Watatu ni al-Imam an-Nawawi katika kitabu chake Al-Majmu', katika kitabu chake Al-Adhkar, katika kitabu chake Riyadhus Salihin, anasema al-Imam Shafi'i amependekeza maiti yasomewe Qur'ani, na ikiwa utaweza kuhitimisha khitma nzima, yani kuisoma yote badala ya kuisoma kiasi fulani, ukiwa utaweza kusoma yote itakuwa ni bora. Sasa hawa ni aima. Jambo la kwanza, si mmoja wala si wawili. Ikiwa tutaweka hawa alafu tumweke na al-Imam Ibn Kathir, wote ni maulama, lakini tunataka kutanguliza, tutangulize huyu ambaye kwamba anasema Imam Shafi kwake haifiki, ama tutangulize hawa? Bila shaka tutatanguliza hawa. Kwa nini tutatanguliza hawa? Jambo la kwanza, wapokezi wa upande huu ndio watu waliokuwa karibu na Imam Shafi. Imam Shafi amfariki 204, Khallal amfariki 311 na Al-Qattan amfariki 318, yani wampishana kwa miaka 100, 110. Tofauti na Ibn Kathir alikuwa karne ya 8, yani kati yake na Imam Shafi kuna karne 5 nzima. Shaona. Sasa hawa walikuwa karibu zaidi na Imam Shafi, yani akwali za Imam Shafi kwa wao zitakuwa ni zina nguvu zaidi kuliko ya nani? Ya al-Imam Ibn Kathir. Jambo la kwanza. Jambo la pili, hawa ni wengi kuliko huyu mmoja. Jambo la tatu, huku anayenukuu ni al-Imam an-Nawawi katika walonukuu. Al-Imam an-Nawawi ni katika maulama wakubwa wa madhehebu ya Imam Shafi, na ikitajwa ash-Shaykhani katika madhehebu ya Imam Shafi kusudiwa nani? Al-Imam ar-Rafi'i na al-Imam an-Nawawi. Yani katika kunukuu madhehebu ategemewa nani? Al-Imam ar-Rafi'i na al-Imam an-Nawawi. Huwezi kusikia hata siku moja, rudi katika vitabu vikubwa vya fiqh uende ukaangalie kwa nukuliwa madhehebu kwa kupitia Ibn Kathir. Kweli Ibn Kathir alikuwa ni Shafi, hatukatai ni Shafi, lakini si katika maulama walioifanyia kazi madhehebu ya Imam Shafi na wenye kutegemewa katika madhehebu ya Imam Shafi na wenye kunukuu madhehebu. Kwa hivyo huku kumepatikana Imam Nawawi ambaye kwamba ni mwanachuoni mkubwa mwenye kunukuu madhehebu. Kwa hivyo haya yatakuwa ni yenye kutangulizwa kuliko yale yenye kukataa ama kusema Imam Shafi kwake thawabu hazimfikii maiti. Naam. Mtume sallallahu alayhi wasallama safari moja alikuwa anapita katika sehemu kuna makaburi mawili, akawaambia masahaba zake, hadithi ya Ibn Abbas iko katika Bukhari, akamwambia innahuma la yu'adhabani wama yu'adhabani fi kabir, hawa mabwana wawili waliozikwa hapa wanaadhibiwa hapa walipo, na sio kuwa wanaadhibiwa kwa jambo kubwa. Asema amma ahaduhuma fakana yamshi bin namima wa amma al-akharu fakana la yastabri'u min bawli. Mmoja huyu alikuwa kazi yake ni nini?
Ni kutembea na namima, kuchochea tie maneno huku asengenye huku hivyo. Na huyu wa pili alikuwa hajinawi vizuri, akienda haja ndogo haraka haraka utoka, sasa vile vitone utoka na ni najisi, ushaona. Alikuwa hajinawi vizuri, hajitambi vizuri anapokwenda kukidhi haja yake ndogo. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam, rawi anasema fadaa biasibin ratb, akaitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kigogo cha mti ama kipande cha mti, kitagaa cha mti ambacho kwamba ni ratb, bado kimajimaji, hakijakauka. Kwa nini kimajimaji? Kwa sababu kilokauka kimekufa, kimajimaji bado kina uhai, kinamtaja Mungu. Na kila kitu kama tunavyojua, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, hakuna chochote isipokuwa cha msabih Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kile bado kiko hai cha msabih Mwenyezi Mungu. Mtume akachukua nusu akaika kwenye kaburi la kwanza na nusu akaika kaburi la pili, akasema huenda ikawanufaisha. Sasa dhikri inayotoka katika nini? Kipande cha mti inaweza kumnufaisha maiti, lakini maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba ndio afdalu dhikri haiwezi kumnufaisha maiti. Tutakuwa tupima na vipimo gani? Naam, ndio yule mmoja akasema ikra ala almauta kalam alhana wada'i alkhusumata fi wusuli thawabihi wa idha su'ilta 'an ad-dalili fa afsihan bijawabi talibihi wa husni khitabihi yasilu ad-du'a kadha as-siyamu tafaddulan min rabbina wa kadhaka hukmu kitabihi wa hadithu lajlajin yu'ayyidu qawlana wa ya'idu an khata'in biwajhi sawabihi wa idha ataka mu'anidun bila jajatin faasim udhnaka an sama'i khitabihi. Naam, semani ikra ala almauta kalam alhana wada'i alkhusumata fi wusuli thawabi, msomee maiti maneno mazuri, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uachane na khusuma, kukuteta katika kusema yafika haifiki, tusome tusisome, kuhusu swala la kufika thawabu wachana nayo, usiyashughulikie. Wa idha su'ilta 'anid dalili faafsihan bijawabi talibihi wa husni khitabihi, ukiulizwa dalili mwambie yule anayekuuliza kwa ufasaha. Yasilu du'a kadha siyamu tafaddula, dua ukimwambia maiti namfikia, ukimfungia yule bwana amekuja kwa Mtume, ya Rasulullah, babangu amekufa, kuna saumu hajafunga, mfungie. Ya Rasulullah, babangu amefariki, hajakwenda haji, nenda kamhijie. Sasa yasulu du'a kadha siyamu tafaddulan min rabbina wa kadhalika hukmu kitabihi, ikiwa zile ni ibada na zamfikia, na hii Qur'ani ni ibada pia za kumfikia. Kwa nini zile ziweze kumfikia, hizi zisiweze kumfikia? Kwa nini zile zitaweza kumfikia, alafu maneno ya Mwenyezi Mungu Al-Qur'an Al-Karim iwe thawabu yake haiwezi nini? Haiwezi kumfikia. Naam, kuna ile hujja ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa laysa lilinsani illa ma sa'a, mwanadamu hana isipokuwa kile alichokichuma. Sasa huja hapa hujja kuwa mwanadamu madamu hana isipokuwa alichokichuma yeye, ina maana ukimsomea Qur'ani sio machumo yake, sio yeye alichokichuma, hicho hakitomfikia. Naam, hii dalili kuitumia hivi itakuwa sio sawa. Kwa nini? Wa alaysa lilinsani illa ma saa. Naam, maulama wanasema lam katika lilinsan, wa alaysa lilinsan, ile lam ni lam ya milki, ni lam ambayo kwamba inajulisha nini? Kumiliki. Yani mwanadamu hamiliki isipokuwa kile alichokichuma yeye. Yani mimi nimeswali, mimi ndo namiliki thawabu za nini? Zile swala. Sawa? Mimi nimefunga, mimi ile thawabu itakuwa namilikishwa mimi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miliki naimiliki mimi. Naam, haihusiani na mtu kusomewa Qur'ani, kwa sababu mtu unaposomewa Qur'ani ile milki inakuwa ni ya yule aliyesoma, baadaye anakupa kama thawabu, kama hadia, kama zawadi. Kwa hivyo milki hairudi kwa nani? Kwa yule aliyefariki, inabaki kwa yule aliyesoma, baadaye ndo anakupa. Ndo naona baadaye unasikia nini? Allahumma awsil thawaba ma qara'nahu min alquran alkarim, ya Rabbi zifikishe thawabu za hichi kisomo chetu, kwa sababu wewe ndo umesoma, thawabu unazo wewe, baadaye unamuomba Mwenyezi Mungu amfikishie zile thawabu. Kwa hivyo yeye hazimiliki, unamiliki wewe. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, ukisema ni kwa kile ulichokichuma wewe tu ndo kitakachokufaa, kwani wale mabwana mpaka kuja kukusanyika kuja kukusomea wewe Qur'ani si machumo yako, ni sahi yako, kwa sababu wewe umeishi nao vizuri ulipokuwa hai. Ulipofariki ndo akaja akakumbuka. Ungekuwa umeishi nao vibaya, kungekuwa hata mmoja angekuja akakusomea Qur'ani.
Lakini kile kitendo cha wao kuja ni sa'i yako, ni kwa wewe uliishi nao vizuri ulipokuwa nini? Ulipokuwa duniani, ndo wao wakakusanyika wakawa wanakusomea nini? Wanakusomea Al-Qur'an Al-Karim. Ama hadithi ya kusema kuwa musiyafanye majumba yenu ni makaburi, musiyafanye majumba yenu ni makaburi. Wengine hushika hadithi hii wakasema maana yake nini? Yani majumba yenu yasomeni Qur'ani, kwenye makaburi hamwezi kusoma Qur'ani. Kweli kwenye makaburi hamwezi kusoma Qur'ani, hakuna tena amali, lakini ni vitu viwili tofauti. Jambo la kwanza, hapa kunazungumziwa ndani, hakuzungumziwi nje. Yani ndani ya kaburi, ndani ya nyumba. Hichi kinachosomewa hakitoki kwake ndani, kinatoka nje kwa mtu mwingine. Kwa hivyo ni qiyas ma al-fariq. Hii kufananishwa kaburi na nyumba kunazungumziwa nini? Ndani, hakuzungumziwi nje. Yani ili tufanye basata, tuwepesishe mafhum, ni kwa amali wanazuoni wanatuambia zipo sampuli mbili. Kuna amaluka na kuna amalu ghairika lak. Amali kuna ile yako wewe mwenyewe unaifanya na kuna amali wafanyiwa na mwingine. Wewe unafanya ni amali yako. Kuna amali ambayo kwamba hukuweza kwenda haji, umetuma na mtu akakuhijie, ile ni amali anaifanya mwingine, lakini anakufanyia wewe. Sawa. Hukuweza kufunga, umefariki, mwanao anakufungia, ni amali ya mwingine anakufanyia wewe. Kwa hivyo kuna amali yako mwenyewe unaifanya mwenyewe na kuna amali ambayo kwamba unafanyiwa na mwingine. Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu, mwanadamu akifariki amali yake hukatika. Iliyokatika ni amali yake, sio amali ya mwingine kumfanyia yeye. Tuweni makini. Yani amaluhu imekatika, lakini amalu ghairihi lahu haijakatika, kwa sababu yule bado yuko hai. Tupo pamoja? Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akija sahaba ya Rasulullah, nataka kwenda kumhijia babangu akuhiji, nenda akamhijie. Vipi akamhijie na mtu ashafariki? Ni kwa kuwa si yeye anayefanya, amali yake shakatika, ni amali ya mwingine atamfanyia. Mfungie, mtolee sadaka, yote ni nini? Ni amali ya mwingine, thawabu analetewa nani? Analetewa yule maiti. Kwa hivyo katika hadithi kama hii kusema kuwa msifanye majumba yenu makaburi ni kwa amali ifanyie wewe kuanzia sasa. Hujui baada ya kufariki utafanyiwa usifanyiwe. Kuna wengine watapata watoto wazuri, au waladin salihin yad'u lahu, atakuwa anamuombea mema, anamfanyia sadaka jaria, pengine amtolea sadaka. Kuna wengine watoto waliyadhu billah hawajui kuwakumbuka baba zao, atakuwa dua baada ya swala. Sasa hujui wewe utakuwa na watoto sampuli gani, hujui watu watakaokuja baada yako watakukumbuka ama hawakumbuki. Jifanyie mwenyewe kuanzia hapa, kwa sababu kwenye kaburi hutaweza kujifanyia. Lakini haina maana kuwa huwezi kufanyiwa na mwingine. Kwa hivyo mtu anaweza nini kumfanyia amali mtu mwingine. Naam, wa laysa lilinsani illa ma saa. Vile vile kuna ile dalili inayoshikwa na wenye kukataa kusomea maiti Qur'ani, ukwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Yasin, anasema hiyo hiyo surati Yasin mnaowasomea maiti, hiyo hiyo yakataza kumsomea maiti Qur'ani. Vipi? Asema kwa sababu Mwenyezi Mungu asema litundhira man kana hayyan, umuonye aliyekuwa hai. Sasa umsomea maiti na Qur'ani kwa aliyekuwa hai, litundhira man kana hayyan. Hapa tuna majawabu zaidi ya moja. Jawabu la kwanza, aya inazungumzia nadhara, kuonya, na kuonya na onyo aliyeko hai. Sisi tukaenda kumsomea maiti hatumuonyi. Hii Qur'ani jamani imeteremka kwa malengo kadhaa. Imeteremka ni nadhara, kuonya watu. Imeteremka ni shifa, ni dawa, kusomewa wagonjwa wapone. Imeteremka vile vile ni rahma. Imeteremka vile vile ni rahma. Tunapokwenda kumsomea maiti sio kwa nini, kwa waji ya nadhara, hatuendi kumuonya. Sisi tunakwenda kumsomea kama rahma, Mwenyezi Mungu apate kumrahamu kwa thawabu zake. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, litundhira man kana hayyan. Hayyan katika aya hakusudiwi mtu aliyeko hai, hakusudiwa mtu ambaye kwamba ni mu'min. Yani Qur'ani ni nadhara ama ni yenye kumuonya mu'min. Kwa nini tunafasiri hayyan kwa maana ya mu'min? Kwa sababu mwisho wa Qur'ani inatujulisha hivyo, litundhira man kana hayyan wa yahiqqa alqawlu ala alkafirin. Kumetajwa makafiri mukabil wa hayy.
Maadamu umetajwa makafiri mukabil wa hai, hii kuonesha kuwa hai alokusudiwa hapa ni nani? Ni mu'min, kwa sababu huku ni kafiri, kafiri ni maiti, hata kama yuko hai yatembea katika dunia hii. Kwa hivyo litundhira man kana hayyan, ili umuonye yule ambaye kwamba yupo hai. Anakusudiwa nani? Anakusudiwa mu'min, hakusudiwi mtu ambaye kwamba yuko hai, ili isije huja baadaye nyinyi wasomea maiti na Qur'ani ni kwa walioko hai. Kwa hivyo kumsomea maiti Al-Qur'an Al-Karim ni jambo ambalo kwamba limethubutu katika ahadith kama tulivyotaja, hazina idadi, ni hadithi nyingi sana, na hivyo ndivyo walivyokuwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakifanya, hivyo ndivyo walivyokuwa tabiina wakifanya, hivyo ndivyo walivyokuwa maulama wakubwa wakubwa ambao kwamba walitambulika kwa elimu, walitambulika kwa takwa, waliotambulika kwa zuhdi, walikuwa wakilifanya. Kwa hivyo sio jambo geni lilozushwa juzi na jana, ni jambo ambalo kwamba lina msingi. Ikiwa hulitaki, hakuna atakayekulazimisha kulifanya. Na ikiwa hulitaki, tupe na wasia kuanzia sasa, msinisomeeni khidma, hatutakusomea, si shida. Lakini anayetaka mwache asomewe. Wewe hulitaki, hatutakusomea, sawa, usitaki. Wala usiende panaposomwa khidma madamu hulitaki. Lakini tatizo ni kuwa pale unapokwenda kumtoa ndugu yako Muislamu katika mila kwa sababu ya masala haya kikhilafu. Pale unapoona mtu hawa wazushi wakubwa watakwenda motoni, watu wa kusoma makhitma. Yani kama ni jarima kule kusoma khitma, vile inavyochukuliwa ni kama wafanya nini? Wafanya jarima, wafanya uovu yani. Ni kama wafanya uenda kufanya jinaya yani. La haula wala quwwata illa billah. Ni masala ya kifikihi yana ikhtilafu kwa maulama. Naam, wako waliojuzisha, wako walioona kuwa ile thawabu haziwezi kumfikia maiti. Umeridhika na akwali za kauli ya kwanza, fuata. Hukuridhika na akwali hizo, fuata kauli za upande wa pili, lakini chunga adabu ya nini? Chunga adabu ya ikhtilafu. Yani mwenzako upande wa pili usimtolee ujeuri, usimtolee maneno machafu, usimkaripie, usimtoe katika dini kwa sababu ya shubha iko katika kichwa, iko katika kichwa chako. Naam. Kwa hivyo Surat al-Fatiha ni sura ambayo kwamba ina fadhila kubwa sana, ni sura ambayo kwamba ina utukufu, ni sura ambayo kwamba ina siri, na ndio maana inasomwa ama imependekezwa kusomwa katika nini? Katika mwanzo wa kila jambo. Naam habib.
Na ustadh, kabla kuendelea mbele, ningependa pia kama kuna ufafanuzi wa hukumu ya ile karamu inayofanywa baada ya kuna dalili
Hukumu ya?
karamu ambayo yafanywa baada ya khitma, pengine kuna chakula ile khitma hufanywa watu wakikisha kwamba.
Naam, kufanywa chakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki Jaafar, aliamrisha wapikiwe watu wake. Naam, yani inapendekezwa watu wakifariki ama wakifiwa wafanyiwe chakula wapelekewe, kuliko kuachwa wao wasumbuke wapike wenyewe. Lakini ikiwa ni wenyewe wamejitolea wataka kufanya sadaka kwa maiti wao, wakati ule za kusema Jaafar alikuwa pengine ni mke wake na wanawe hawana mtu wa kuwashughulikia, wamejitolea wenyewe, watoa ni sadaka, thawabu zimfikie yule maiti wao, hakuna kosa lolote. Naam, kula karamu kama ile. Wallahu aalam. Madamu ushafungua mlango wa maswali, basi tabii tumalizie na maswali tu. Naam Sheikh Eid, najua una maswali mingi leo. Naam, niko salamu wa rahmatullah.
Swali langu ni kuhusiana na wale masahaba walienda kumsomea yule mfalme.
Naam.
Je, walimsomea wameshika mahali penye alinini aliumwa ama walimsomea kwa maji wakaja kama?
Hawakumsomea kwa maji, walisoma ile Suratul Fatiha wakamtufia katika ule mguu. Ile hivyo hivyo watoa kama pumzi hivi bila kutema mate yani. Naam.
La pili ni kuhusiana na ile aya inasema huwezi kumsujudisha yule maiti, huwezi kumsujudisha maiti au
Naam. Naka la tusmi'u.
sasa hii ndani nini?
Naam. Maiti kafiri, turudi pale pale, maiti kafiri sio mtu ambaye kwamba nkufa, kwa sababu anayekufa sikia sana.
Na ndio maana katika vita vya Badr baada ya kuisha, Mtume akaenda katika Al-Qalib, sehemu inaitwa Qalib, akawa anawauliza wale mabwana maiti wa Quraysh wankusanywa wote kwa pamoja pale, akamwambia hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan, muyapata yale aliyoahidi Mtume Mwenyezi Mungu Mola wenu kuwa ni haki. Saidna Umar akashangaa akamwambia Rasulullah, wazungumzisha na wankufa? Akamwambia hawa wasikia kushinda nyinyi. Na wanasikia kushinda nyinyi. Na imekuja katika hadithi nyingine, watu wakishaanza kuzika, wakianza kuondoka, yule maiti yusikia qar'a ni'alihim, yale mapigo ya viatu vyao. Kwa hivyo maiti yusikia vizuri sana. Na hapa hapo alokusudiwa ni maiti wa moyo, yani mtu ambaye kwamba ni kafir na moyo wake umekufa. Naam. Naam. Salamu warahmatullah.
Jana sikuweza kumaliza ile darasa jana, sasa naomba kitu kimoja. Kuna application ya simu moja nilikuwa nimeona ihdina sirata almustaqim. Sasa haiandiki sirata almustaqim, inaandika sirata almustaqim.
Kwa te.
Je, hiyo ni qiraat kama zile zingine ama?
Allah. Naam. Allahu alam. Hiyo sijaiona, lakini tutaifuatilia inshallah. Sijaiona hiyo. Za kuwa ni error ama typing error ile. Khata matba'i labda. Allahu a'lam. Naam Sheikh. Naja tusikize.
Katika darasa iliyopita ulisema
Naam. Sauti kidogo.
katika darasa ya pili kuna dua baada ya swala, dua ni baada ya swala.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Sasa kuna dua inaweza fanyika wakati wa sujud.
Sujud ni sehemu za kuomba katika swala, kwenye sijida, kwenye kunuti, yani ni sehemu ya kuomba dua. Na kwenye atidali unaweza kuomba dua tu, na ndio uko karibu zaidi na Mwenyezi Mungu pale, kwa hivyo upatilize. Naam Sheikh. Kum salam wa rahmatullah. Naam. Juzu. Naam. Ndio. Naam, inakusanya yote kwa pamoja, kwa sababu kila mmoja anauliza. Mara nyingi watu hukusanyika, kila mmoja akapewa juzuu, akaachwa mpaka akaimaliza ile, zikawa ni juzuu 30. Naam, ili wapate Qur'ani nzima, yani ili wapate thawabu za Qur'ani nzima. Sasa kila mmoja thawabu zake mpelekee yule maiti. Naam, hikma ni kuwa wapate Qur'ani nzima, sababu ndio imependekezwa zaidi kuliko kusoma baadhi. Naam. Naam.
Swala la jamaa
Ndio. Khair.
anaweza kumpatia zakatul fitri, pengine una mke wako na watoto wako, una 3,000 ama 4,000, ukapata mtu mmoja tu kifaa.
Zakatul fitri.
Na mimi na mke wangu na watoto wangu wawili.
Kama hakuna wengine katika hiyo sehemu, iko mmoja waweza kumpatia zote. Lakini kama wako, bora kila mmoja umpe yake. Yaani uko katika pengine katika mtaa, pengine maskini ajulikana ni mmoja tu. Kimpa zote ya khairu baraka. Lakini kama wapo moja moja kila mmoja. Na bora zaidi yani. Naam habibi.
Je, kumsomea maiti talkini yamfaa chochote?
Kusomea maiti talqini. Naam. Hadithi ya talqini ni hadithi ambayo kwamba imethubutu katika Mu'jam ya al-Imam at-Tabarani, na baadhi ya maulama wamesahihisha, wengine wakasema ni hasan, na kuna walioidhoofisha. Kwa hivyo ni masala ya khilafu. Ni masala ya khilafu, lakini imekuja hadithi nyingine, laqinu mautakum, walakinisheni maiti zenu. Naam. Kwa hivyo kama ni walifanya watakuwa wafuata wale kauli ya wale walioijuzisha. Naam. Naam.
Kwa mfano kuna sehemu nimepata watu wengine pia wakisema kusoma sura Al-Fatiha pamoja, na wengine utapata wakisema haisihi, wengine pia utapata akisema hakuna uvunjika,
Naam. Ndio. Ndio.
wengine pia wanasema hata ni shirki.
La haula la quwwata.
Sasa tashwishi na wasiwasi kama hiyo ambayo iko ndani ya umma leo hii, ukipata tuseme yule ambao hawakupata kufaidika kusikiza hii darasa yako leo, unaweza kurespond namna gani?
Naam. Naam.
Kupe dalili, dini ni dalili. Sasa ukiniambia kusoma Suratul Fatiha kwa pamoja ni shirki ama ni bid'a nini, nipe dalili ya kuonesha kwa hilo halifai. Na dini ni dalili, anayo dalili ahlan wa sahlan, tutaipokea kwa kichwa. Hana basi tabakia madai tu, atapigwa nayo mwenyewe. Naam.
Amekwambia sasa, kwa mfano hii darsa yako ambayo umeitoa, yani anaweza kufaidika vipi ili kuwafaidisha wenzao? Huyu bwana amekusudia ya kwamba hii darsa ya leo ambayo ameizungumza sasa, kwamba yani mwenzake
Ndio. Aende akamfahamishe, atafute CD baada ya hapo akae na kalamu na karatasi andike zile dalili. Mwenye matatizo atampatia. Naam. Inshallah tafuta kopi yake baadaye. Yalozungumzwa mengi na kuyashika yote ngumu. Inshallah baadaye kaa kwa makini kwenye kama ni laptop ni TV na kalamu na karatasi, zile adila zote uziandike, likija swali wajua bana, wampa mtu tu zile dalili ambazo kwamba tayari zipo.
Je, tuweza kupata CDs ambazo kwamba zinaweza kutufaidisha ama zinaweza kuwafaidisha wenzao?
Sijakufahamu habibi.
CDs ambazo kwamba maanake ya mawaidha kama haya tunaweza kupata ili kuweza kuwasambazia wenzetu na.
Naam. Naam. CD zipo za mawaidha mbalimbali zimefanywa na zipo kwenye YouTube pia. Kama ndhiki mtu kuchukua CD hana time, aweza kuingia kwenye YouTube. Kuna channel inaitwa Ahlus Sunna wal Jamaa, utapata mawaidha yote hapo yapo. Ama kama utaandika jina tu, jina Mbarak Ahmed Awes, itakuja mawaidha kwenye YouTube yote utayasikiza hapo. Unaweza kumtumia mtu link tu akaisikiliza kwa kupitia YouTube, ama CD zipo, unaweza kumfanyia copy ukampelekea na akasikiliza. Naam.
Siku hizi CD zinapatapata ma scratch, hauwezi tengeneza kwa ile ka USB ama.
Au ukija na USB takutilia tu. Ukija na USB, ukija na external hard disk ile yote takutilia tu sisi. Mawaidha yapo tutatiliwa tu wakati wote. Naam. Tumalize sio na dua. Bismillah.
Katika mazungumzo yako sasa hivi naona wakielezea kwa kwamba kuna maswahaba walienda safari zao wakafika katika mji ambao kwamba kuna mtu alikuwa mgonjwa,
Naam. Ndio. Naam.
alafu wakasoma sura Al-Fatiha. Waliporudi Mtume akaomba na yeye pia apewe katika ile zawadi. Je, kwamba Mtume ndiye alikuwa amewafundisha kwa kwamba mtu akiwa mgonjwa asome hiyo Fatiha au ilikuwa ni rai yao?
Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwafundisha. Anauliza Surat al-Fatiha ile Abu Said kumsomea yule mgonjwa, mtu mzee yule wa mtaa ama mzee wa kijiji. Je, alikuwa amefundishwa na Mtume? La, walikuwa hawakufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Mtume akamuuliza kwa mshangao, wama adraka annaha ruqya, ulijuaje kuwa ni yenye kupoza hiyo? Hawakufundishwa. Lakini masahaba walikuwa wana kipimo wamepewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jambo lolote ambalo kwamba lina mafungamano na dini, hata kama hawakufundishwa wao na Mtume, likiwa ni jambo ambalo kwamba lina msingi katika dini, basi wanaweza kulifanya. Kwa hivyo wanajua sahaba kuwa Qur'ani ni shifa, ni pozo, sawa. Na mama Qur'ani ndio Suratul Fatiha, ikawa hahitaji kuambiwa na Mtume, akaenda kuisoma mwenyewe. Wallahu a'lam. Naam, Sheikh Abdullah.
Asalamu alaykum.
Salamu wa rahmatullah.
Katika Qur'an Karim Mwenyezi Mungu anatuamrisha tufanyie wazazi wetu ihsani. Sasa sio watu wote hapa tuna wazazi wetu Waislamu, sio?
Ndio.
Sasa Yesu kwa mama yako baba yako afariki, unaweza kumfanyia dua ama kumsomea Qur'an?
Ambaye si Muislamu, huwezi kumsomea, kwa sababu ili thawabu zimfikie mpaka awe na iman, sio? Itakuwa kazi ya bure tu. Naam, Sheikh Iti.
Swali langu ni kama inafanana na huyo, lakini kwa Mkristo kusomea Qur'an mgonjwa.
Kama ni mgonjwa unaweza kumpoza kwa Qur'ani.
Tunasema kumpelekea thawabu za Qur'ani. Thawabu hawezi kupata isipokuwa mu'min. Naam Shakhid.
Yangu ni kwa wale mashehe huwa saa zingine wanasomea mtu alafu kisha anampatia na hirizi kidogo, kwa sababu hana, alafu anampatia hirizi kidogo kufunga nayo.
Naam. Ufungo maudhui ndefu tutaka mpaka magharibi hapo. Naam, hiyo haiitwi hirizi, inaitwa ta'widh. Ta'widh ni tofauti na hirizi. Hirizi ni zile zinafungwa mazingaombwe ndani, michoro michoro, sijui maneno yasiofahamika, shona, ama vitu vigaigai fulani, shona. Lakini kama imeandikwa Qur'ani ama majina ya Mungu haiitwi hirizi, inaitwa ta'widh. Na hilo ni jambo ambalo kwamba lipo. Na Imam Ahmad ibn Hanbal akiletewa mgonjwa alikuwa akimwandikia surat Muawidhatain zile na baadhi ya aya akiwaandikia, wakiwapo vae. Kuna wengine hawezi kusoma, anajua kusoma ambiwa asome, lakini ambaye kwamba hajui avaa. Bali katika madhehebu ya Imam Malik hata wanyama, kitokea mnyama ni ngamia kwa mfano na mimba, umwandikie akamvalisha ili Mwenyezi Mungu amsahilishie katika kuzaa. Na ikiwa ina Qur'ani ama hadithi za Mtume ama majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Alafu sasa na je, wakienda nao kama nayo chooni, kwa sababu na wengine.
Unaitoa lazima, ndio ina masharti. Uandike kwa kitu chenye tahara, usiingie nao katika sehemu hizo kama za choo na nini, ina masharti yake na ile ta'widh. Wallahu a'lam. Hufai kuingia nao chooni. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر، رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما وأخلا أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.